Ndugu zangu Waislamu, ziko chawi nyingi, lakini kuna uchawi ambao unaitwa hatari. Uchawi ambao ni wa hatari zaidi, watu wengi wamekuwa hawauzungumzii. Huu ni uchawi wa kuvizia. Watu wanavizia nini? Pale anapotaka kukuroga, huenda umemchukiza mtu muda mrefu zaidi ya mwaka, lakini anakufanyia subira aje akupige kitu ambacho kikikukamata basi kutoka kwake inakuwa ni ngumu kwa waganga na waganguzi. Inaweza kuwa ni sababu za wewe kuteseka katika ulimwengu, lakini pia insha Allah suluhisho limekuijia baada ya kuona clip hii. Chukua hizo namba alafu nitafute. Hawa watu ambao wanakukusudia, anaweza akawa amekutarget kwamba fulani na muhitaji. Miongoni mwa siku au nafasi au muda au wakati ambao huwa wanautazamia katika maisha ya mwanadamu, huwa wanaangalia kitu kinachoitwa akusuful qamar au kusuful qamar, pale mwezi unapokuwa umekamatwa na jua, au kusufu shamsi, au pale ambapo jua limekamatwa na mwezi. Kwa wakati wachawi wanakwenda kukimbia kukuroga katika nyakati ni adimu katika maisha haya ya kilimwengu kutokea, wewe unatakiwa pia na wewe unakimbia, unakwenda msikitini, unamuomba Allah tabaraka wa taala akunusuru kutokana na dhiki ya yale ambayo hauyaoni, lakini wengi wanapuzia kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini licha kukamatwa na mwezi, lakini pia vile vile kukamatwa kwa jua. Kwani hamjawahi kuona katika maisha yenu wewe kuna mtu unamkuta pale mwezi muandamo ndo mtu anachanganyikiwa, anavurugwa akili? Hajawahi kukuta kwa nini mwezi? Lakini pia vile vile huwa wanaangalia haijani albahari. Haijani albahari ni mchafuko wa bahari kwa wale wanaokaa sehemu za pwani. Mahala papo mchawi anapokwenda akakusudia na akafanya mambo yake katika nyakati hizo, wallah wabillah, ikikukamata labda unayemfuata awe mzuri sana wa kujua masuala ya tiba na ajue kwamba ni haijani albahari ndio imetumika huyu kufikwa na maradhi haya. Au hububu riyah, unaweza ukawa hauko pwani lakini upo sehemu ambapo upepo huo unavuma, ule upepo mkali unavuma. Kuna mahala hasa kiangazi huwa upepo unavuma mkali, zile ni hatari, ni kipindi kibaya pia. Huwa kuna homa fulani huwa zinawapata watu, so kajikuta watu wengi katika mji wanakuwa wanaumwa kwa zamzamu. Hicho ni kipindi pia hatari. Lakini hata ukiona kimbunga kile kinazunguka, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea ukinyosha kidole alafu kuna maneno unatakiwa uyaseme, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala ile fitina iliyopo katika kile kimbunga inakuwa inaachana na wewe. Lakini pia vile vile ikhwani, ndugu zangu Waislamu, licha ya kwamba haijani al-bahr wa ububu riyah, huwa kuna kipindi ambacho pia wanakitazama ambacho pia hiki ni hatari sana, pale ambapo mwaka unapoingia na mwaka unapomalizika.